Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghfir likulli hauba wastur lana al-awrati wa amin ar-rawati waghfir ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghfir likulli hauba wa kulli dhi mahabba au jiratin والمسلمين أجمع آمين رب اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش صحبه والحمد للإله في البدء. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo tunaendelea na kipindi chenu ambacho kinacholetwa kutoka katika Darul Maarif katika mkoa wetu wa Shinyanga, tukiendelea na mafundisho na maelekezo ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema kuwa khairu ma utiya al-insanu, kitu bora ambacho alichopewa mwanadamu, kitu bora ambacho alichopewa mwanadamu, khuluqun hasan, ni mtu kuwa na tabia njema, tabia nzuri ya kuchukuana na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ya kuchukuana wenye dini na wasiokuwa na dini, tabia njema. Na ndiyo maana utakuta Uislamu unazunguka kwa vitu vitatu. Moja katika vitu vitatu ni khuluqun hasan, tabia njema. Wa sharru ma utiya, na kitu ambacho chenye shari zaidi alichopewa mwanadamu dhahire, qalbun su'i, ni mtu kupewa moyo mbaya, moyo ambao unampelekea mtu kutenda mabaya, kufanya mabaya. Fi suratin hasana, moyo huo ukawa katika sura ya mtu ambaye ni mzuri, ukimuona hivi kama analala mbinguni hivi kwenye wingu wa saba, joho, kanzu, kofia. Lakini ukimpa nafasi kidogo, hata kama atakuwa msikitini, ataiba simu yako. Ukimpa nafasi tu kidogo, hata kama atakuwa sokoni, ukajisahau kumzidishia chenchi, hairudi. Kama bwana mmoja aliingia msikitini, akawa anafatana na mtu, yeye yuko mbele yake, wakati anatoa simu ile anazihamisha, aweki katika mfuko wa mbele, simsumbue sumbue ile simu, basi akadondosha shilingi 10,000. Hakujua kama akadondosha maskini. Yule bwana yule aliyekuwa yuko nyuma, kufika katika ile shilingi 10,000 pale mbele, akafika kaikanyaga, akafunga na swala hapo hapo. Allahu akbar! Basi alisimama dakika 5 nzima mpaka ule bwana akasali, akaomba dua, akaondoka zake. Shilingi 10,000 yule bwana kaikanyaga tu, kasimama.
Dakika 5 nzima mtu kasimama tena msikitini. Yule bwana alivyoondoka msikitini mle akienda kuvaa viatu, akienda zake nyumbani kwake, yule bwana akafungua swala akachukua shilingi 10,000. Sasa sala gani ya namna hiyo? Kwa tumuona mtu kavaa vizuri, lakini moyo wake ni mbaya sana. Ni heri, ni bora ukutane na simba. Simba yule anaweza akakuacha ukapita zako, lakini ukikutana na mtu ambaye mwenye moyo mbaya anaweza kufanya vituko vyake mpaka akakumaliza. Kwa hiyo vipindi hivi vinakuja katika Darul Maarifi, tujipambe katika tabia njema. Wabillahi tawfiq. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahadha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha ashrafna fatub alaina tauba taghfir likulli hauba
على لظى واقض عنا واقض عنا ولينا
anta akrama man satar. Wa salatu llahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.